Endelea kule ndani, anataka kuingia hapa na sisi tumesimama tu juani, tupate maneno mazuri wakati kuna maofisi humu ndani, kuna watu tunaweza kuzungumza naye. George ni mfano tu hapa ametuambia, yeye anafanya mauzo pale. Kwa hivyo tusikie, yani kuna mengine gani anaweza karibu mtazamaji.
Ama ndo tunaingia Global Education Link, humu ndo kuna hapa imeandika kabisa in, maana yake tunaingia ndani.
Utaratibu wetu hapa, ukija kama mgeni lazima ujiregister kwanza hapa.
Okay.
Okay. After then labda nikuulize umekuja kwa appointment?
Hapana, ndio nimekuja tu nimeona Global Education Link.
Okay, karibu.
Nimejisajili hapa, ndio nimekuja hapa, nimeacha details zangu hapa, nafikiri ndio labda atakuja kuzungumza na mimi baadaye. Alafu twende habari za leo.
Salama, karibu.
Asante sana, habari za leo. Umekuja kuregister. Unataka kusoma nini?
Law.
Law. Okay, unaitwa nani?
Faustina.
Faustina. Mbona umekuja Global Education Link?
Na nimekuja ili wanisaidie jinsi ya kupata chuo kizuri.
Na kwa hivyo unataka kwenda nchi gani ukikaa ukifikiria?
Malaysia.
Kwa nini Malaysia?
Napapenda.
Unapapenda tu. Lakini yes, masomo yao kwenye masuala ya law, yani sheria, unafikiri hapo ndio panafaa?
Ni pazuri, ni nzuri, yani ni wako vizuri japokuwa sijawahi ku
Hujawahi kwenda. Kwa hivyo unapata ushauri hapa kwa dada. Dada, labda nirudi kwako. Kesi mfano ndo hii hapa. Mwanadada yetu anataka kusoma sheria. Sheria anaweza kuipata hapa tu University of Dar es Salaam vizuri tu, lakini kwa mapenzi yake anataka kwenda Malaysia. Mimi nataka kusoma uandishi wa habari, journalism, na naambiwa ni sehemu nzuri ya kusoma journalism ni Uingereza. Kwa hivyo sasa hatujafika wote kote kule, hajafika Malaysia, sijafika Uingereza. Unaweza kutusaidia vipi? Kwanza tuanze na jina lako.
Kwa jina naitwa Jacqueline Robert Mbise. Kwa suala la kupata kozi husika na nchi unaopenda kwenda kusoma, kwanza tuna consider mambo yafuatayo. Kile unachotaka kwenda kusoma, je, kinatolewa wapi kwa ufasaha zaidi? Kwa hiyo tukishajua unataka kwenda kusoma for instance law, sheria, tunajua mama wa sheria ni nchi kama Uingereza. Lakini kwa nini dada amesema anataka kwenda Malaysia? Ni kwa sababu Malaysia pia kuna vyuo ambavyo vinafanya kazi chini ya accreditation ya vyuo vya Uingereza. Kwa hiyo vinakuwa vimefanya centralization zake zingine kwa Malaysia. Kwa hiyo bado hataenda kule, atapata elimu sawasawa na ile ambayo angepata Uingereza, ambayo ni mama ya sheria. So bure dada amependekeza basi aende kufanya sheria nchi kama Uingereza. Lakini kwa we mwenzangu umesema pia unataka kwenda kusoma mass communication. Mass communication tunasema kwa dunia sasa hivi inavyokwenda, tunahitaji wanafunzi wafundishwe kwa teknolojia ya hali ya juu, kwa sababu tunataka nchi, tunasema tunataka mwanafunzi aweze kuwa na utaalam zaidi na facilities. Je, tuna nchi gani sasa ataenda kufanya hiyo mass communication, lakini pia apate kufanya practice kwenye utaalam wa vifaa ambavyo vinakuwa ni vya kisasa zaidi. Sio bure tunakushauri uende nchi kama Uingereza, kwa sababu tunasema wana advanced technology.
Okay. Kwa hivyo sasa, je, kati ya malipo Malaysia na Uingereza kwa yule ambaye anasoma sheria itakuwa ndio ya chini au ya zaidi? Na ushafanya comparison?
Yeah.
Wapi ndio itakuwa bei nafuu kwako?
Malaysia.
Malaysia. Na wewe ndio hivyo inavyokuwa?
Ndiyo, kwa sababu tunasema lifestyle inaweza ikafanya gharama zikawa juu ama chini, kwa sababu Uingereza ni western country, gharama zake kidogo zinakuwa juu, lakini pia na currency wanaotumia iko juu, kwa sababu wanatumia sterling pound. Lakini kwa Malaysia wanatumia hela ya RMB ambayo tunasema itakuwa gharama zake zitafanya iwe chini.
Na kule kuna Watanzania wengi ambao wanasoma Malaysia?
Watanzania wapo ambao wanakwenda kusoma Malaysia. Yes.
Na watu wakisema ni kwa jumla ni nchi ya Malaysia kwenye masuala ya masomo, watu wanaisema vipi? Kwa wewe ambao ndio unafanya administration hapa na unafanya admissions hapa, wanasema vipi kuhusu Malaysia?
Kwa Malaysia wanapata elimu ambayo ni bora, lakini pia wanapata kufanya education chini ya vyuo ambavyo vinatambulika na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Tunasema pia wanapata elimu ambayo inatolewa kwa ufasaha zaidi.
Na zile vitu unaopata kule yanaweza kutumika hapa na atumike kabisa, yani kikamilifu bila kusema una cheti feki.
Yes, kwa sababu kabla mwanafunzi hatujamrecruit kwenda chuo husika, basi tunafanya screening ya vyeti vyake. Tunahakikisha ana minimum pass za kuweza kumwezesha yeye kuenroll kwenye ile kozi anayotaka, ambavyo pia tunapitisha Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania ili wao waweze kututhibitishia, je, vyeti mwanafunzi aliotupa ni kweli ni genuine, lakini pia chuo anachokwenda wao wanathibitisha kwa mwanafunzi kama kinatambulika na ataporudi nchini basi atakuwa accredited.
Okay. Asante, tunatakia kila la heri Faustina, uende Malaysia. Je, ukikosa Malaysia kwa mfano, wapi kwingine umekaa ukafikiria? Najua hata hutaki kusikia.
At least India.
At least India. Asante sana, kila la heri. Ni mmojawapo wa mfano ambao ndio tunauzungumza sasa hivi kupitia hapa Global Education Link, ambapo ndio tumepata tu mfano wa kuingia kwenye kusajili na admissions hapa kwenye branch manager ambaye anakupatia ile ushauri. Lakini ushauri zaidi unaweza kupata kwenye counselors, ambapo hapa kuna watu ambao wana counsel, wanaweza kuzungumza naye. Naona kabisa hapo anahudumia watu, kwa hivyo bila kupata time ya kuwasumbua, naweza kufikiri ndo masuala yale yale, nijaze wapi, nataka kusoma nini, kwa sababu unaweza kuwa unasema kwamba mimi kweli nataka kusoma mass communication, lakini labda nguvu yangu iko kwenye masuala ya udaktari au hata pia kwenye uhandisi. Kwa hivyo unapata ushauri fasaha. Hassan Ngoma na Sam Sasali, sijui wameenda wapi, sijui ndo wanatafuta ushauri na saha pia wao. Naona wanazungumza hapo na mkurugenzi wa hapa, lakini niko na Martin George ambaye ni marketing executive. Nipata kujua kidogo, labda unaweza kuniambia kwa mfano counselors wanafanya nini, kwa sababu naona wako busy na wateja hapa.
Counselor wanachokifanya ni kuongea na wateja, kujua mahitaji yao kwanza, wanataka nini, lakini kuwapa hizo information kwamba vyuo na gharama ziko vipi, lakini wanawezaje wakafika malengo yao. Hizo ndo information wanazozipata. Kuna counselor namba 1, kuna counselor namba 2 mpaka namba 4. Naam.
Sawa. Hapo ndio kazi ambayo tunaambiwa ma counselors. Hassan Ngoma, labda kuna kingine ungependa kujazia hapo? Anazungumza na mwanafunzi mtarajiwa na pia na mzazi wa mwanafunzi mtarajiwa.
Ya. Wanafunzi wengi tunawashauri waje na wazazi, kwamba mzazi ndo mtu anayetoa maamuzi. Kwa hiyo akipata zile information zote ni rahisi kutoa maamuzi.
Mimi ambacho ningeweza kumuuliza George, na labda wakati kwenye mtu anapokuwa amefika Global Education Link, huwa ni nini cha kwanza ambacho huwa kinawasukuma watu? Yaani ili mtu ametoka nyumbani sasa anaamua kutafuta chuo, nyie kitu cha kwanza mnachokifanya kumhandle nini? Yaani mtu ameamua sasa kwamba nafikiri mimi naweza kwenda kusoma, labda hajui hela, hajui anafanyaje, hana uwezo, ana mashaka, hajui mtoto kwa ataishije. Huwa mnafanyaje? Ni mtu wa kwanza akija, huwa cha kwanza mnampozaje? Mnampoza vipi?
Cha kwanza, wazazi wengi wanakuwa na wasiwasi na usalama wa wanao wanapokuwa wapi, nje ya nchi. Kwa hiyo ukimwashua mzazi kwamba mwanangu akienda nje atakuwa salama, mzazi tayari anakuwa anatulia. Lakini pia ukamwambia vyuo tunavyofanya navyo kazi vinatambuliwa na Tume ya Taifa ya Vyuo Vikuu, basi ni kigezo namba 2 ambacho anakuwa na uhakika kwamba mwanae akirudi atakuwa na elimu ambayo ni bora. Lakini pia kuwaelekeza kwamba fursa ziko wapi. Ukiongea na mwanafunzi ukamweleza kwamba katika field ya engineering ukisoma kitu fulani demand yake iko juu, basi anakuwa na hamu na matamanio ya kusema nifikie ndoto zangu.
Career counseling. Hiki kitu ni nini labda kwa kifupi?
Career counseling ni tunakaa chini tunaongea na mwanafunzi, tunaangalia je, mwanafunzi amesoma kitu gani na tunamwelekeza anaweza kusoma kitu gani. Karibuni ili muweze kuelezwa zaidi.
Tulichokigundua initially ni kwamba wanafunzi wengi hawajitambui. Anasoma combination kwa sababu alishauriwa chukua HGL au chukua PCB au chukua PCM. Lakini ukimuuliza unataka kuwa nani from there, anasema ah, mi yoyote. Sasa hiyo imekuwa ni shida. Kwa hiyo tunawamake wanafunzi aware kwamba with your combination au background ulionayo ni options zipi unaweza kusoma kwa upana wake. Kwa hiyo imekuwa successful kwa maana ya kwamba wanafunzi wamekuwa wakiweza kujua choices kwa upana gani wanaweza kuchukua. Yes, in terms of the combinations. Na
Hebu Zakia subiri. Mimi nataka kuwa daktari. Zakia unaniambia bwana, kwa pasi zako hizi unafaa uwe engineer. Mimi nataka kuwa mhasibu. Unaniambia kwa pasi zako hizi unatakiwa usome law na labda inalipa zaidi. Unanishawishije niamue kwamba sasa nabadili kutoka sheria naenda udaktari? Unafanyaje?
mwanafunzi anapokuja kutegemeana na pasi zake, not necessarily tumbadilishe career ambayo anaifikiria, lakini tunaweza tukamshauri route gani ambayo anaweza kuchukua akafikia bado malengo. Kwa mfano, mwanafunzi kafika form 6, kasoma PCB, matokeo yake hajatoka vizuri, kwamba kuweza kuingia kozi ya medicine, anaweza either akafanya diploma Umeona? Kwa hiyo bado akakubali kurudi nyuma akafikia malengo, lakini akiwa ana shida hiyo kwamba sometimes duration matters kwa mwanafunzi, basi tutampa relevant programs ambazo zinaendana na field ambayo yuko interested nayo. Let's say kashindwa kuingia medicine, anaweza akafanya courses kama pharmacy, anaweza kufanya courses kama optometry, dentistry. Kwa hiyo bado naweza nikampa options ambazo ziko around kile kitu anachotaka bila kumtoa kabisa kwenye ambition ambayo anafikiria. Sasa na ikiwa inalazimika kuhama, inakuwa ni tofauti, ni kitu ambacho kinakuwa sio chepesi. Means kama ana passes za kuweza kufanya relevance program, huwezi kumtoa mwanafunzi kirahisi kutoka health sciences maybe ukampeleka arts. Kwa hiyo nitamuelewesha vitu vingine, na hapa ndipo wanafunzi wengi ambacho huwa wanajikuta pengine hata interest aliyokuwa anafikiria imekuwa relevant kuliko route aliyokuwa anataka kupita.
Jamani, kwa kweli kumhoji Zakia ilibidi nije mimi asije Samsasali, kwa sababu Zakia kwa kweli kwanza anafanana na Global, ni wa kimataifa, lakini pili namna anavyozungumza anakusababisha uhitaji kuuliza swali la pili, la tatu na la nne. Zakia, hebu niambie kwamba ni nini kilisababisha ikaanzishwa, kwa mantiki kwamba inawezekana mtu alikuwa anachagua kozi afu akienda haifanyi vizuri, au labda akichagua anakosa, au labda akienda akirudi haimsaidii. Ni nini kilisababisha kwamba msema, sasa hebu watu kabla hawajaamua kuchagua tuwasaidie ushauri? Ni nini kilisababisha?
Kikubwa ni kwamba percent kubwa, almost all wanafunzi wote walikuwa wakija wote wanawaza kitu kimoja. Yaani akija mwanafunzi HGL wote wanawaza sheria. Ukimuuliza nje ya sheria unafikia nini? Ah, kwani combination yangu sio tu au education? Limitation ya uefahamu ndio uliotufanya sisi tuweze kushauri kwamba basi hata kama ukiamua nataka sheria ile ile, lakini huwa umeelewa kwamba ulikuwa una opportunities nyingine nje ya kile ambacho ulidhani ndio the only option you have.
Hivi wateja wamekuwa wakishukuru, wamekuwa wakipokea, wamekuwa wakifurahia ushauri kwa maana kwamba labda mtu anakuja asema bana, mimi nilipofika Global nilikuwa nataka kusoma ualimu, lakini Global akaniambia no, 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 soma udaktari. Mimi fika Global nikasema no, no, soma agricultural student. Hivyo je, labda mmepata hizo na kwamba wateja sasa, jamani, kiukweli kwa kusaidiwa ule ushauri unakusaidia mno kubadilisha. Mmepata shuhuda hizo?
Shuhuda hizo tunazo nyingi nyingi sana, na niseme kwamba wazazi wengi imekuwa wakifika kwetu na kuweza kuelewa hizo opportunities ambazo mwanafunzi anaweza kuchukua kwenye courses, wamekuwa wakifurahi sana. Kawaida hatua ya kwanza baada ya kuwa tumekwisha shauriana na mwanafunzi, tutaangalia sasa kwamba passes alizonazo, criteria alizonazo zinamruhusu kwenda wapi, kwenda kusoma ile program na kwa level ipi. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza akaja kwetu, let's say kamaliza form 6, lakini akawa either ana qualify kuingia degree, haqualify, anatakiwa aingie level ya diploma, au ni form 4 ambaye anatakiwa aingie diploma au apite route ya form 6. Kwa hiyo hapo pia ni kitu ambacho tutamuelewesha mzazi. From there tutaangalia vyuo sasa ambavyo vinatoa ile program ambayo yuko interested nayo vs the cost ya uwezo wa mzazi. Kwa hiyo tutachambua, tutaangalia mzazi anaweza kumudu vipi, and then from there atasajili, sisi ndo tutakaosimamia ule udahili.